Salma Halima, kuna Halima Hamisi, watu wamjua Halima Hamisi na Bititi, watu walikuwa pamoja. Kuna Biti Kitete, huyu mama alitoa pesa nyingi sana katika safari ya Mwalimu Nyerere. Kuna Halima mwingine, Halima Selengia kule Moshi, Halima Selengia, Amina Kinabo, mama binti Mwalimu, hawa walikuwa Kilimanjaro Moshi pale. Hawa ndio walijenga ile TANU Moshi pale, hawafahamiki. Ukienda Tabora unamkuta kuna Nyange binti Chande na Dharura binti Abdurrahman. Nyange binti Chande alitoa nyumba nzima wakati wa kupigana uhuru, tena alikuwa msichana mdogo tu, akawapa TANU wafanye ofisi. Dharura alikuwa anahamasisha na kuuza kadi za TANU. Ukienda kusini huku kuna Sharifa binti Mzee. Hawa wote tatu nani, hawa binti Mafuta, Tatu binti Mzee, hawafahamiki. Na imekuwa ni msiba katika historia yetu. Watu wanajua kijuujuu tu kijuujuu, na Mwalimu hakukaa chini hata siku moja akawazungumza watu hawa. Huo ni jambo ambalo lazima litazamwe na wanahistoria na wawaenzi hawa. Abdul Sykes apata medali miaka 50 ya uhuru, ndio Kikwete akatoa medali mbili. Abdu alikuwa kishafariki, Posthumus kapata nyingine akampa Ali Sykes. Na hawa waona umuhimu wao. Kadi namba 1 Julius Nyerere, kadi namba 2 ni Ali Sykes, kadi namba 3 ni Abdu Sykes. Hawa ndugu. Kadi namba 4 ni Dossa Azizi, kadi namba 5 ni Dennis Phombeah, huyo alikuwa Mnyasa. Kadi namba 6 ni Domo Kochibudoi, huyo alikuwa Mluya kutoka Kenya. Kadi namba 7 hii ina utata kidogo. Abba Sykes nimeona katika maandiko yake anasema ni yeye, lakini binti nani mjukuu wa Mzee Rupia anasema kadi namba 7 ni ya John Rupia. Kwa hiyo ni historia yetu bado haijakaa vizuri kama inavyotakiwa.
Sasa ni kwa namna gani sasa serikali kwa maana kwamba kuna wengine wameshatangulia mbele za haki.
Wengi, karibu wote. Leo 61 wao wakati ule walikuwa katika miaka 20 30 unategemea watakao.
Sasa kwa namna gani serikali inaweza ikatambua mchango wao hata kwa familia zao?
Familia si muhimu, lakini yale majina ya hawa watu hawa yawepo na kumbukumbu zao. Nenda ofisi ya CCM hapa nani Lumumba Avenue, hakuna, huoni picha yoyote. Umuone Abdu pale picha yake, huone bwana mdogo wake Ali, humuoni picha Dossa, humuoni picha John Rupia. Hao wote nakutajia kina mama, na walikuwa wakishinda pale ofisi ya TANU pale wakati wa struggle, wakihangaika huku na huku, huku na huku, TANU ipate nguvu. Huwa kuna picha pale. Nyumba ya pili ni TANU, ni picha ya Bi Mtoro Beti Chuba. Yeye alikuwa wakati wa mikutano ndani anavunja ua wake. Mwalimu Nyerere anakuja kwenye ua wake, unaunganisha ua mbili, nyumba mbele ile ya TANU na nyumba yake, watu wanakaa mle ndani. Haidari Mwenyemvua mwanae alikuwa mkono wa kulia kwa Mwalimu Nyerere, na Haidari wao walianzisha TANU walianzisha tawi kubwa sana la TANU. Kwanza ilianza nani Kisutu, ambapo ndio alikuwa mji wenyewe, afu likahamia mtaa wa Mvita. Tawi ina historia kubwa kabisa ya watu, lakini hawa popote hakuna walipotajwa. Na kama mimi nisingekaa na kufanya utafiti na kuandika hiki kitabu cha Abdu Sykes, historia ilikuwa imeshakufa, hii imeshaondoka, haifahamiki.
Viongozi wameshapita, baadhi ya awamu kibao za marais zimepita. Sasa yuko Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, labda una kauli gani ya kumwambia ili labda yeye ndo aanzishe kuwathamini na kuwatambua waasisi?
Magufuli alitengeneza jopo la wataalamu kuandika historia, na mimi nilitiwa kwenye lile jopo, lakini yale niliyoona kule yalinisikitisha sana, kwa sababu mimi nilikuwa naeleza ukweli wa historia hii, tukawa na wale viongozi wetu tunagongana tu, nikajua hapa hakuna historia yoyote ambayo inaweza kutoka ya maana. Kwa hiyo kama wana nia wanaweza kufanya kutengeneza mpango ikaandikwa historia ya nchi hii kwa haki inayostahili. Hilo linawezekana. Na huo ndio mwito wangu kwa Mama Samia.
Wito wako kwa Mama Samia, nataka uonyeshe wito wako kwa Mama Samia sasa.
Wito wangu ni kwa Mama Samia iangalie historia, na si angalie historia ya Tanganyika peke yake. Ipo haja vile vile ya kuitazama historia ya visiwani vile vile Zanzibar.
Ikaandikwa historia ambayo tunaweza tukawaachia watoto wetu vizazi vijavyo wakaisoma kusema hii ndio historia yetu sisi ambayo tunaweza kujivunia.
Kwa sasa tunajivunia nini sasa? Tumeshafika kwenye miaka 61.
Tunajivunia kwa nchi hii tumepigana uhuru bila kumwaga damu na tumeweza kudumisha amani ya nchi yetu mpaka sasa tuko salama. Hili ni jambo ambalo tunaweza kusema alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru.
Kusitishwa kwa sherehe za maadhimisho ya miaka 61 na kufanya zile fedha ziende kwenye miradi ya maendeleo ikiwemo mabweni ya shule ya wanafunzi, unafikiri miaka ijayo pia ikifanyika hivi inaleta tija kwenye taifa?
Tija kubwa. Sherehe tungestarehe leo, tukala, tukanywa, tukafurahi, pesa zimekwenda. Lakini zile pesa kupelekwa kwenye elimu, majengo yatatengenezwa, maktaba zitatengenezwa, wataishi navyo labda zaidi ya miaka 60 ijayo vitaonekana. Na naweza kwa kibao pale kuwa haya yalifanyika mwaka kadhaa kwa kutoa pesa ambazo zilikuwa ziende kwenye sherehe ya uhuru zikatiwa hapa. Sifa itakwenda kwa rais wetu Mama Samia, walifanya uamuzi. Ni jambo ambalo linaingia akilini bwana, linaingia akilini.
Asante.
Sasa Bieva, mimi nitaomba hii utanipa.